Wanahabari tulichukua hizo fomu na kuweza kuzijaza na kuzirejesha kama vile utaratibu ulivyokuwa ukieleza. Na jambo la pili ilikuwa ni kuzichambua zile kazi, kuziweka kwenye makundi makundi yake kulingana na kipengele ambacho huyo mwanahabari anashindania. Na baada ya hapo, hatua iliyofuata ilikuwa ni kuzikabidhi hizo kazi kwa majaji wetu. Na baada ya hapo basi majaji wameifanyia kazi na jambo limefika mwisho. Kwa tafsiri hiyo naweza kusema kwamba tarehe 7 mwezi huu wa kwanza 2023, ukumbi wa Zebra Tugimbe ndipo ambapo zoezi litafanyika la utolewaji wa tuzo hizo. Na vipengele ambavyo vimeshindanishwa kwenye tuzo, vipengele vile ambavyo vilikuwa vimeainishwa kwenye fomu vilikuwa ni vipengele 14, na kipengele kimoja kikuainishwa kwa sababu kilikuwa kinajumuisha zile tuzo zote, kwa maana kwamba kwenye hizi tuzo tutakuwa na yule mshindi wa jumla. Manake huyu mshindi wa jumla ni yule ambaye maksi zake zimekuwa ni juu zaidi kulingana na vipengele alivyoshiriki. Na ufafanuzi zaidi nafikiri majaji wao watatupa ufafanuzi mzuri mzuri zaidi. Kwa tuzo hizo ambazo kwa vipengele tulikuwa na tuzo za uandishi wa habari ya elimu, lakini pia tulikuwa na habari za afya, lakini pia habari ya mazingira, habari za makundi maalum, habari ya utalii na maliasili, utamaduni na michezo, habari za siasa, habari za watoto, habari za uchunguzi, habari za uchumi na biashara, habari za unyanyasaji wa kijinsia, mpiga picha bora, habari za madini na gesi, habari za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo imekaa kwa picha hiyo. Lakini kwa wale wengine waliuliza maswali majina yaliyopita kama yakoje na namna hiyo, lakini pia na mfumo wa zawadi upo kwa namna ipi. Kwa majina ya waliopita nafikiri kwenye andiko la leo basi tutatoa yale majina na tutashare na watu watayaona yale majina ambayo sasa watu wame qualify. Kwa hiyo tunasubiri majaji watupatie ili tuweze kuyatoa. Lakini pia kwa mfumo wa zawadi utakavyokuwa, mfumo wa zawadi tuzo tunafahamu, tuzo huwa mshindi anayekuwa mkubwa sana ni mshindi mmoja, kwa maana kwamba tuzo anapatiwa yule mshindi wa kwanza. Lakini kwa wale ambao walifuatia maksi, basi uko taratibu mzuri wa wao pia kupata zile zawadi kulingana na ambavyo majaji wameziweka kwenye mfumo huo. Kwa hiyo tuwe na hakika mkurugenzi wa taasisi na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amejipanga kisawasawa. Zawadi ni nono na zawadi ni nzuri kabisa. Naamini kwa wale ambao basi Mungu atawajalia kuweza kuibuka washindi, nafikiri watajionea, na siku hiyo wakiwa wanagawa pale zawadi basi zitatajwa. Lakini pia kutakuwa na vyeti vinatolewa pale pamoja na ile tuzo yenyewe. Kwa hiyo kwa upande huo wa zawadi umekaa kwa sura hiyo. Na tukio hili litaanza mnamo mida ya saa 1 usiku, na tunategemea sasa kwa ukubwa wa jambo lenyewe na namna lilivyokwenda, mgeni rasmi wa tuzo hizi atakuwa ni waziri wa habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Lakini vivyo hivyo tunategemea sasa kwa kuwa kazi walikuwa wanazo majaji na sisi hazipo mikononi mwetu, tunategemea siku ya kesho majaji wetu wote watawasili hapa jijini Mbeya kuwa tayari kwa ajili ya utolewaji wa tuzo hizo ambazo zitatolewa siku ya Jumamosi tarehe 7. Kwa kusema hayo, nivikaribishe vyombo vyote vya habari vilivyopo hapa Mbeya, lakini na vile ambavyo havipo Mbeya kushiriki siku hiyo ambayo itakuwa ni siku kubwa ya utolewaji wa tuzo hizi pale ukumbi wa Zebra Tugimbe. Kwa naamini hapa Mbeya tuna redio kupitia viongozi wa redio, managers, program manager, wahariri, lakini pia na wale watumishi wengine wa hivyo vyombo tunawakaribisha sana kwa siku ya Jumamosi pale Tugimbe maalum kwa ajili ya utolewaji wa tuzo hizi za wanahabari. Yote kwa yote nawashukuru sana na niwatakieni kila la heri kuelekea kwenye utolewaji wa tuzo hizo. Asanteni sana.